Mtazamaji wa M24 Online Media, kesho ni mtanange, ni dabi kati ya Simba na Yanga, na hapa tumekuja kutembelea kijiwe cha Nyehunge. Tusikilize tambwe za wanamichezo kati ya Simba na Yanga wanasemaje kuhusiana na mchezo wa kesho. Mtazamaji wa M24 Online Media, kama tulivyokuambia kwamba kesho ni dabi kati ya Simba na Yanga, na leo tuko katika kijiwe cha Nyehunge, na hapa mbele yangu ninaye mzee ambaye atatupa historia kwa ufupi kati ya Simba na Yanga miaka ya nyuma ilikuwaje, lakini anaizungumzia vipi mechi ya kesho. Mzee, shikamoo.
Marhaba, hujambo?
Sijambo. Unaitwa nani, lakini pia wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi ni mshabiki kwanza, kwa jina naitwa Paul John Bierengo, ni mshabiki wa Yanga da Africa. Kwa upande, yani kifupi ni mwananchi. Kuhusiana na historia ya Simba na Yanga, maana hizi ni timu kongwe kwanza. Timu kongwe na wa kwanza kuanza ni Yanga Africa ambayo imezaliwa nafikiri mwaka 1935, Simba imekuja 36. Zote ni timu kongwe, zimezidiana tu labda ni mwaka mmoja tu, si ndivyo? Tukija sasa kwenye upande wa kule historia ya nyuma tuache, tuje tu hapa karibuni kuanzia 2018 nafikiri kuhusiana na dabi hizi. 2018 ndio ilikuwa mara ya mwisho ya Simba kumfunga Yanga. Lakini toka 2018 kwa upande wa dabi Yanga ndio mfungaji mkubwa. Sawa. Tukianza sasa tukichukulia mechi tatu tu za nyuma kwamba misimu mitatu. Ile ya kwanza wakati wao Simba huwa sana sana wakishinda ni draw. Kwa hiyo ile mechi ya kwanza msimu uliopita wa kwanza walitoka draw, lakini mechi ya pili Simba alipigwa kwa na mfungaji akiwa nafikiri ni Kibwana Shomari. Tukarudi tena msimu uliofuata dabi hiyo hiyo wakatoa Simba draw. Alipokuja raundi ya pili mheshimiwa mmoja yule mheshimiwa akampiga, alikuwa ni jamaa mmoja anaitwa nafikiri BM3 wakati kule, wakati huo yuko Yanga, akawapiga. Unaona hiyo ni mechi ya ngapi? Dabi ya pili. Dabi ya tatu, sawa, akaja akatoa draw tena. Raundi ya mwisho nafikiri hapa alipokuja ndipo hapo walimchukua na nani, so ile raundi ya pili ni Morrison. Alafu hii ya mwisho ndo hii nafikiri wametoa tena draw sasa. Ndio tunaisubiria hiyo ya kesho. Kwa hiyo ukiangalia sasa hiyo dabi inayohusika, labda tuchukue tu kwa sababu wote wamesajili, hatujui yamejiandaaje. Kwa hiyo lakini asilimia kubwa ukichukulia historia, Yanga ni mbabe wa Simba. Kwa hiyo kama atakuwa amefunga kesho basi atakuwa anafuta uteja. Okay, twende tuishie hapo hapo.
Mimi nikushukuru sana, lakini mchezo wa kesho sasa unaongeleaje? Kwa sababu tunaona kwamba kocha wa Simba Juma Mgunda anafanya vizuri.
Kocha huyo Juma Mgunda hafanyi vizuri. Amekuta tu timu imesha wao kama wachezaji wao ndo wanajituma, sivyo? Sio kocha mzuri, kwa sababu angekuwa kocha mzuri hata wakati ametoka Coast Yanga akawapiga mechi zote mbili nyumbani na ugenini. Amekuja kuchukuliwa kama dharura kwenda Simba, hawezi kuwa ndo kipimo. Kipimo chake itakuwa ni kesho atakapopigwa au kushinda.
Mimi nikushukuru sana mtazamaji wa M24 Online Media, bado tupo katika kijiwe hiki cha Nyehunge. Mzee, shikamoo.
Marahaba, habari yako?
Salama. Unaitwa nani, lakini pia wewe ni mshabiki wa timu gani?
Mimi naitwa Marco Clement Gundula, ni mshabiki wa Simba.
Okay, mechi ya kesho unaizungumziaje?
Kesho na imani Simba tutashinda.
Mbona ongea kinyonge hivyo?
Kwa sababu tutashinda kwa kishindo. Kesho lazima tushinde.
Tubeti sasa, ngapi Simba itakuwa ngapi, Yanga ngapi?
Simba itafunga 2-0.
2-0.
Ndio.
Mimi nikushukuru sana. Lakini
Mfungaji wa kesho atakuwa Firi na Sako. Hizi tambo za lanizi, hizi ni mbio za sakafuni zinaishia ukingoni. Kwa hiyo kesho ndio atajua kwamba kumbe ilikuwa mbio za sakafuni. Kesho sasa ni sisi ndio tunakimbia zaidi. Kesho lazima tufunge.
Kapteni huyo. Kesho ndo nafuta uteja.
Hatufuti, sisi ni wababe wenu tu siku zote. Sisi ni wababe. Sisi ni wababe, sio kufuta uteja. Kigoma umesahau?
Kigoma hiyo ilikuwa FA
Ndio hiyo hiyo sasa tuachie nini?
tuko dabi, tuko dabi. Na kuuliza tuko dabi.
Dabi, hiyo dabi.
Mara ya kwanza nimesha kufafanulia kwamba ingia pale mara ya kwanza dabi ya kwanza ukapigwa na Kibwana Shomari. Mara ya pili ukapigwa na Bernard Morrison, ukamchukua ukampeleka. Sasa hivi amerudi wapi? Kwa mwana. Sasa hii Utafuta uteja au unafunga?
Kesho nafunga, sifuti uteja. Kesho nikufunga, sio kuteja tena. Kesho lazima nifunge, namfunga mwananchi kesho.
Basi kesho anajikomboa, mwachie. Kama amejiandaa, lakini kwa kawaida lazima ajipe moyo. Na anaongea lakini hana uhakika, unaona yuko mnyonge mnyonge. Sisi sio wanyonge, tukiingia hapa tunajiamini. Kwa hiyo kesho huyu mzee, yani utakavyoona, si ajabu kwamba hata kazi hatafanya, atakuwa yani achana na mzee. Kesho kwanza yule mzee wa kutetema yuko pale Mayele kaka, alafu bado yuko pale, usiyemwambia yule mzee wa mashuti yule, yule ya mashuti ya kuua
Atetemi kesho, atetemi. Huyu wa kutetema, huyu wa kutetema kwenye ngao ya jamii hatukumweka Onyango.
Fei, huyo ni Fei.
Sasa Tebui anakutana na Onyango.
Onyango ni mka.
Yupo Onyango na mzee wa Zaire yule. Sasa kesho ndio itakuwa moto.
Asante sana. Onyango ni mzee wa kukaba.
Huyo ndio mtaalamu.
Tumemrudisha kiboko yake yule mzee wa mbio wa turbo. Kazi yake Onyango.
Huyo ameisha. Huyo ndio umekosea. Hapo ndio umekosea step hapo umeisha. Yule ameisha yule. Hawezi hata kukimbia sasa hivi. Anakimbia mpaka anapitiliza uwanja. Anajipiga chenga mwenyewe.
Ni kuwapiga kama tatu. Asante ndugu mtangazaji.
Mzee mwenzangu umekosea hapo. Kwa huyo ule
Mmetolewa kwenye klabu bingwa. Unavyoangalia sababu ni zipi na mnaenda shirikisho?
Hapo sasa.
Mnashauri nini?
Kilabu bingwa, unajua kujikwaa, kuteleza sio kuanguka. Sawa. Kwa hiyo kuteleza tumeteleza, lakini sasa hivi tunarudi hapo. Tunarudi kwenye shirikisho. Ina maana kwenye shirikisho tumejipanga vya kutosha. Kwa hiyo kwa timu ya kwanza Tanzania, kwa sababu hata sisi tumerudi huko shirikisho kama alivyorudi yeye Mheshimiwa Simba, akateleza hakuleta kombe. Lakini sasa sisi tumeingia huko.
Simba hivi ameshaenda makundi, ameshakula madola yake, ametulia.
Sisi kwa wana Simba waweze wakasema sisi tumeshindwa. Sasa hivi hatujacheza hata kucheza. Kwa hiyo tutakapocheza sisi ni moja kwa moja tunaleta hata kombe hilo kwa mara ya kwanza Tanzania. Da Yanga Afrika naleta hilo kombe.
Wana Yanga mnaweza mkasema kwamba mna kitu cha kujifunza kutoka kwa Simba kwenye mashindano ya kimataifa.
Hatuna kitu cha kujifunza. Kila mtu ana, sisi tuna wale hawajaleta kombe nimeongea. Sisi ndio tunaenda wajifunze kwetu. Tunaleta kombe hilo la shirikisho moja kwa moja Tanzania, timu hiyo kwa mara ya kwanza. Da Yanga Afrika.
Mlitamba kwamba mnaleta kombe la Afrika, imegeukaje tena hiyo shirikisho?
Kombe la Afrika nimekuambia, nimerudia tena kwamba kuteleza sio kuanguka. Sasa hivi tumejipanga upya sasa. Kule yeye alikoshindwa kwenye shirikisho, sisi ndio tunaenda kulileta hilo kombe.
Nikwambie ndugu mwandishi wa habari, hawa Yanga wanaogopa kupanda ndege. Ndio maana wameamua aache tu kwamba basi bwana, hii turudi shirikisho kwa sababu kuogopa kupanda ndege. Ndio maana hata mechi zao za kirafiki Dar es Salaam, Zanzibar. Lakini Simba, Misri, Kongo wapi? Kwa ajili ya kupanda ndege, wazoefu wa ndege.
Yanga wanasema hawana cha kujifunza kutoka katika timu ya Simba. Wewe kama mwana Simba unaizungumziaje?
Hapo sasa hawa wanatakiwa wajifunze. Kwanza waende wakaulize wanatumia mbinu gani mpaka wanaingia makundi mara kwa mara, mara nne mfululizo. Sasa uone kwamba Simba ina uzoefu, kwa hiyo wanatakiwa waulizwe.
Vipi sasa Mgunda unamwambiaje?
Mgunda lazima mwaka huu tunaingia nusu fainali. Mwaka huu lazima nusu fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika lazima tuingie.
Ndugu mtangazaji. Ndugu mtangazaji, mimi bado niko kwa huyu. Anasema wao tujifunze, sijui wanaingia robo unajua ina maana hakuna mtu siku yoyote, yani siku zote huwa anapenda kula robo, robo unga, robo unga. Hawa kila wakati ni robo unga mara nusu. Wakisema kwenda nusu wanapigwa, wanarudi. Wakirudi ni robo. Sasa sisi hatutaki hiyo robo. Sisi tunachotaka tukiingia moja kwa moja tulete kombe. Mama, hatuna mpango wa robo wala nusu. Asante mtangazaji.
Mwandishi, naomba nikwambie kitu kimoja. Anayekula robo kilo na ambaye hali kabisa, bora yupi?
Mpena mzee Msilanga naye.
Anayekula yeye amepata robo, amekula robo. Na wewe hujala, bora yupi?
Bora robo.
Bora robo. Kwa maana Simba ni imara zaidi kuliko Yanga kwa klabu bingwa.
Mambo vipi?
Mambo salama kabisa, tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo tumekucha salama. Kwa majina naitwa Benedicto Petro, jina la maarufu wa Mwanza.
Tuambie sasa mechi ya kesho unaionaje wewe kama mwanamichezo, lakini pia Yanga lialia ama vipi?
Kwa mchezo wa Simba na Yanga nitaongelea kwa mchezo, lakini Simba na Yanga zina mambo mengi, lakini katika mchezo, ukikaa katika mchezo Yanga iko sawa.
Kivipi sasa, iko sawa?
Naangalia pembe zote, inamaanisha timu ilivyo na timu ilivyoundwa kwa msimu huu. Kwa kusemea Yanga, kwa kweli Yanga iko vizuri, lakini tukisema kwa mambo mengine hasielewi kwa kweli. Yanga iko salama na Yanga iko vizuri. Kwa mchezo wa kesho Yanga itashinda. Ila nawaomba wana Yanga, kama timu ya Yanga ama kocha, iwe na utulivu, tuiheshimu Simba. Timu iko nzuri, lakini mpango wa kocha anakuwa haiendani kama ilivyo Yanga. Namba kidogo anaanza sasa hivi kuzikosea timu ya Yanga. Anamwanzisha Morrison. Morrison anatakiwa aanzishe kipindi cha pili. Mona Lisa kule hatakiwi kuanza. Mona Lisa ni kipindi cha pili. Waanze wakina Kibwana. Wakina Kibwana wanaielewa dabi ya Simba na Yanga. Lakini akianzisha wale wageni, dabi haitaendana Simba na Yanga.
Wewe unavyojiona ilibidi ukae kwenye benchi la ufundi au wapi?
Mimi kwa kwenye benchi la ufundi nitafukuzwa kesho, kwa sababu timu zetu hizi ukiwa salama unaonekana haufai, ukiwa haufai unaonekana salama. Basi ni baki tu ukawa shabiki au mwalimu wa nje.
Lakini tunaona kwamba mmechomolewa sasa kwenye ligi kuu ya mabingwa Afrika. Hii vipi?
Ligi ya mabingwa bana, pale mimi nitaongelea kama kocha. Kocha huwa tunaishiwa mbinu. Timu ile ambayo tumecheza nao juzi haituzidi, lakini kocha ndio aliyotuzidi Ibenge. Ina maana katika kocha wetu Nabi alikosa mbinu za kucheza na kocha Ibenge. Ibenge alitumia mbinu, alituacha tucheze sisi, akawa anatuzuia tu. Sisi tukawa tunacheza mpira kwa kutuangalia Ibenge. Ina maana Ibenge alituzidi mbinu. Kocha Nabi alizidiwa mbinu, sio kwamba timu tulizidiwa kwa mchezo. Timu ya Yanga iko vizuri. Kocha awe sawa, aangalie mbinu zingine.
Mtazamaji wa M24 Online Media, huyu ni wa Mwanza na tupo katika kijiwe cha Nyehunge. Hizo ni tambwe za upande wa Yanga, lakini pia tukamsikilize sasa upande wa Simba, yeye anasemaje. Mtazamaji wa M24 Online Media, bado tunaendelea kusikiliza tambo ambazo zinaendelea kutoka katika kijiwe hiki cha Nyehunge. Mambo vipi?
Mambo ni poa.
Unaitwa nani na mshabiki wa timu gani?
Naitwa Ismaili Musa KA Sungura Musa Kitumbo Tunuligwa.
Kitumbo, hebu tueleze sasa mechi ya kesho unaionaje?
Mechi ya kesho itakuwa ni nzuri. Ila sema watani wetu kama wakipita mlango ule ule wanakula mbili au moja. Ila kama wakipita mlango wa nyuma wanaweza katushinda mbinu za uchawi tu. Ila kwa kusema mpira uwanjani hatoboi.
Tunaona kwamba kocha Mgunda anafanya vizuri. Nyie kama wana Simba sasa mna matumaini ya kufuzu mechi ya kesho?
Hiyo ni uhakika kwa sababu tuna mechi za Mgunda kama zote hatujapoteza, tumefungwa mechi moja ya kimataifa. Kwa hiyo ina maana hatujapoteza mechi yoyote kwa chini ya Mgunda Guardiola mnene.
Kikosi cha kesho natamani kiweje?
Yaani kesho kama akipatikana pale Sako, Okra, Moses Phiri, akapatikana Chama, alafu pale akapatikana Inonga Baka, sawa? Alafu akapatikana Gadiel Michael, sawa? Alafu akapatikana, yani ni kama wote wachezaji, Manula akiwa pale ametulia. Nataka mbele, safu ya mbele, nataka nimuone tu Okra, nataka nimuone Moses Phiri, nataka nimuone Sako, nataka nimuone pale Chama. Yani hao mbele nikisha waona tayari najua Yanga kaanguka.
Okay, mtazamaji wa M24 Online Media, bado tupo katika kijiwe hiki cha Nyehunge na unasikiliza majigambo ya mashabiki wa pande zote mbili.
Kwema kwema dada.
Mshabiki wa timu gani, unaitwa nani?
Wananchi wenye nchi hii
Unazungumzaje sasa mechi ya kesho kati ya Simba na Yanga?
anakufa mbili.
Angalia kamera.
Tumeshamzoea anakufa mbili. Tumeshamzoea. Mnyama anakufa mbili.
Lakini tunaona kwamba kocha Mgunda anafanya vizuri. Bado mna matumaini kwamba kesho mnamng'oa mnyama?
Tulishamzoea. Tulishamzoea. Mgunda alishabana, anabana, ila dakika za mwisho anaachia. Kesho anakufa 2.3 naongeza juu.
Shukrani sana. Mambo vipi?
Hey, fresh sister.
Wewe unaitwa nani lakini pia ni mshabiki wa timu gani?
Asante sana, mimi Simba Sports Club. Naitwa Musa Di Maganga, Simba Sports Club.
Unauelezeaje mchezo wa kesho kati ya Simba na Yanga?
Asante sana, hawa wanakaa muda wote, yani bao tatu, yani ili nini kocha wafukuze, tunampiga bao tatu mapema sana.
Kocha afukuzwe yupi sasa?
Kocha wa Yanga inatakiwa afukuzwe, tukimpiga Yanga, kocha wa Yanga anafukuzwa. Sisi wa kwetu tundo tunampa nani tunamuongeza kule.
Asante sana. Mambo vipi?
Safi dada.
Unaitwa nani?
Naitwa Ima.
Tuambie sasa mechi ya kesho wewe unaionaje?
Mechi naiona kama dabi nzuri.
Dabi siku zote inakuwaga na tambo nyingi. Dabi huwa ni nzuri ambapo mwenzio kajiandaa vizuri anaweza kupata matokeo. Na dabi huwa ni dakika 90. Hizi ni tambo za mashabiki. Tukiwa mashabiki kwenye vijiwe hivyo tunatamba. Mimi kesho nitapata ushindi. Ushindi upo uwanjani. Nisiongee mengi sana. Kesho dakika 90 zitaamua nani anachukua. Make Yanga huwa ana tabia siku hizi ya kusema kuwa Simba ameshakuwa mke wangu. Najipigia tu. Sasa sikalili, dakika 90 zitaamua.
Lakini tunaona kwamba ni kama sio misimu miwili mitatu Simba mnachapwa na Yanga. Vipi?
Ndio maana anakuwa hatuheshimu sasa, ila sisi tunamheshimu. Tutaendelea kumheshimu, ila ipo siku yake, kama ni kesho inaweza ikaamua.
Kwa hiyo kesho nani anaolewa sasa?
Yoyote anaweza kuolewa. Yanga ni timu nzuri na Simba ni timu nzuri. Yoyote anaweza kunyolewa.
Mtazamaji wa M24 Online Media, bado tupo katika kijiwe hiki cha Nyehunge na tunaendelea pia kuzungumza na mashabiki wa pande zote mbili, Simba na Yanga. Mambo vipi?
E bana, safi na kwaje sister?
Fresh kabisa. Timu gani unashabikia?
Ya Dar es Salaam Yanga Africa, mwananchi moja.
Kwa jina?
Naitwa Bernard Masumbuko Mguse aka Mwanza Mzunguko.
Unazungumziaje sasa kikosi ambacho kitaingia kesho uwanjani?
Yanga yani kwa ujumla Yanga lazima tutoke na ushindi. Simba wanapigwa 2-0. 2-0 Dar es Salaam Yanga Africa tunachukua dakika 90 2-0.
Lakini haya ni maneno tu, eh? Unawathibitishia vipi sasa?
Au uthibitisho ni kwamba siku zote Yanga ni timu isiyokuwa na maneno. Haina maneno, inaonesha vitendo. Dakika 90 watakuwa wameshatambua ni kipi nilichokuwa nakizungumza hapa. 90 tu mtani wangu lazima bebe mbili.
Tutajie kikosi cha kesho.
Kikosi cha kesho nashukuru somo wangu pale wa jina amekwisha kukitambulisha vizuri kitakachoanza. Yani sina upinzani naye. Naendana naye vizuri kabisa, ni yuko sawa. Yuko sawa yule. Siwezi yani kuongeza chochote kile. Mwanza Mzunguko anathibitisha Yanga lazima tuibuke juu nini. Wataitambua tu Yanga kwamba ni Yanga nyingine ile.
Mtazamaji wa M24 Online Media, tumetoka kusikiliza pande zote mbili kati ya Simba na Yanga. Wamezungumzia mechi ya kesho kwamba nani bingwa, kila mmoja anavutia kwake. Mimi sitaki kutia neno hapo. Mimi naitwa Maridhia Ngemela wa M24 Online Media.